Huu ndio uchambuzi wa Shaffiidauda,Hansrafael Mombeki pamoja na Nasrkharfan kwa namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ugenini wakiondoka na alama tatu muhimu, lakini mabao saba yakihusika katika huo mchezo, Simba wakifunga mabao matano huku Kagera Sugar hawa wakajifuta machozi kwa mabao mawili ya dakika za mwishoni kabisa. Tukianza na Nasrkharfan, yamemzungumzia Ladack Chasambi ambaye kwa kake dakika 45 amemtazama akiwa na ubora mkubwa. Leo amekuwa na dakika 45 nzuri sana. Kipindi cha pili Chasambi ni creator, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Leo ametengeneza nafasi mbili kwa Mukwala na moja kwa Ngoma. Alikuwa anashuka chini kuokota mipira alafu anatumia silaha yake ya kukokota mpira mpaka eneo sahihi la kutengeneza nafasi ya mwisho. Washambuliaji wa Simba walikuwa wanamisi huduma ya namna hii ili kufunga zaidi katika opening play. Ladack Chasambi, hii ndiyo standard, mchawi mwendelezo wa hii performance tu. Hichi ndio kitu ambacho amekiandika Nasrkharfan kwa namna ambavyo yeye amemtazama Ladack Chasambi akifurahishwa na kiwango bora zaidi ambacho ameweza kukionyesha akihusika katika kutengeneza pasi za mabao tatu kwa Stephane Desse Mukwala, nafasi mbili ambazo ameweza kuzitengeneza, lakini pia ameweza kutengeneza kwa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kwa upande wa Shaffiidauda amemzungumzia mchezaji Elie Mpanzu ambaye leo amepata nafasi ya kuanza kunako kikosi cha Simba. Ameandika kwamba unaweza kushangaa mbona haraka hivi natoka msituni. Ni simple tu, mpira ni kama baiskeli, ukijua umejua. Wote tunamtazama Mpanzu kwa mara ya kwanza kwenye mechi rasmi ya ligi kuu tangu ajiunge na Simba Sports Club. Kila kinachotoka kwenye mguu wake kimeombewa, kimechorwa na kimepakwa rangi. Mwana anajua sana mpira, hana muda wa kusubiri mechi tatu ndio aoneshe. Simba yenye ndoto ya ubingwa inahitaji wachezaji wa daraja la Mpanzu. Hichi ndio kitu ambacho amekiandika Shaffiidauda kwa namna ambavyo amemtazama Elie Mpanzu ambaye kwa mara ya kwanza ameonekana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kunako ligi kuu soka Tanzania bara toka aweze kusajiliwa na kikosi hicho akiingia rasmi kunako dirisha hili dogo la usajili. Lakini kwa upande wa Hansrafael Mombeki ameweza kumzungumzia Elie Mpanzu pamoja na Ladack Chasambi kwa namna ambavyo ameweza kuwatazama. Hansrafael ameandika kuhusiana na Chasambi, tofauti kubwa ya wachezaji wa timu ndogo na kubwa ni maamuzi, decision making. Wachezaji wa timu kubwa wanajua muda sahihi wa kupiga, kupasi na kulink up na wenzake. Ukienda championship kuna wachezaji wengi wenye kasi ila bado wako kule. Decision making ndo kila kitu. Ladack Chasambi leo alikuwa na moto, kila kitu kwake kilikuwa on point. Alipokea na kuachia mpira kwa usahihi. What a performance. Assist tatu ndani ya dakika 45. Lakini pia kwa Elie Mpanzu ameandika kwamba touch turn and shoot. Touch turn and shoot, yes, ni staili mpya mjini ambayo imeletwa na mkutano wa SADC. Elie Mpanzu kwanza yuko sharp, quick, energetic, combative, alafu miguu yake inaswaga haswa. Leo Simba walipohitaji kuspeed up mchezo, basi mkutano wa SADC Elie Mpanzu alifanya hivyo. Jamaa yuko so quick. Fadlu anahitaji fluidity na mkutano wa Elie Mpanzu umempatia hicho kitu. Jamaa anakwenda kulia, kati na kushoto. Kilichokosekana leo ni magoli, ila hii ni shida nyingine kwa mabeki wa NBC. Yes, the long wait is over, na mkutano wa SADC umefanyika kwa mara ya kwanza Kaitaba ndani ya dakika 57. Karibu sana Tanzania, mkutano wa SADC Elie Mpanzu. Huu ni Hansrafael Mombeki akimbatiza jina Elie Mpanzu mkutano wa SADC kwa kile ambacho amekishuhudia Ndani ya dakika 57 ambazo amepewa Elie Mpanzu na kocha Fadlu Davids akiaminiwa na kuzitumia vyema zaidi, licha ya kwamba magoli yamekosekana katika miguu yake, lakini kuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukionyesha Elie Mpanzu akiwa na kikosi cha Simba kwa mara ya kwanza. Tuambie nawe namna ambavyo umeitazama dakika 90 za mchezo, wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoka na alama tatu muhimu, mabao 5-2 yakihusika katika huo mchezo, kuonesha kwamba dakika za jioni Kagera Sugar walionyesha kuna kitu wanakihitaji, lakini tayari walikuwa wamekwisha kuchelewa mbele ya mnyama Simba ambaye leo alikuwa na hasira kweli kweli. Hii ni mara baada ya kukaa takribani miaka 3 bila kuondoka na ushindi katika uwanja wa Kaitaba wakiwa na Kagera Sugar, na hivyo Ahmed Ally aliweka wazi kwamba leo ni siku ya kukata ukame wa miaka 3 wa kuondoka na ushindi ambao wamekuwa nao wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya Kagera Sugar, na ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Kocha Fadlu Davids akiendelea kuonyesha kitu gani hasa anacho mbele ya wapinzani ama mbinu zake kunako ligi kuu soka Tanzania bara tangu aweze kupata nafasi akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu mtazamaji wa Mtanange TV usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.